Tunajua mwenye amekuajiri, tunajua unafanyia nani kazi, unatumika kama chombo ya, kama predeterminator, una terminate opposition. Gachagua, wewe si member of opposition, bado uko government, unakula salary nini ile pesa ya retirement inaitwaje? Unakula pencil ya serikali.
Eyawa.
So Sakaja na sorry. Gachagua, wacha kupiganisha watu, unatumika kama panya. Unaingia hapa una divide dawa, unaingia kwa Uhuru unajificha nyuma yake, unaenda kwa serikali unawamwaga huko wote. William Ruto, Pope William Samoei Onyango Ruto, Wuod Adhiambo Ochieng, tunasema hivi Wuod Kano. Ruto tunakuomba, sababu tunajua kwenyu unatoka Kano, ndio maana umeamua unapeleka watu Singapore. Sababu Kano ndio area yenye maji inabeba watu kila siku. Mvua ikinyesha sufuria imeenda, mvua ikinyesha kuku imeenda, mvua ikinyesha samaki tunaokota chini ya kitanda, stove tunaweka juu kidogo tunakula. Ama nasema uongo? Si mmewahi ona? Thank you Jesus. Thank you Jesus. So William Ruto, tafadhali tengeneza watu wenye wa Kano wawache kubebwa na maji. Hata mimi natoka huko, mimi ni kasini yako unanijua. Ya pili, governorship ya Nairobi. Governorship ya Nairobi haichukuliwangi na mtu hohehahe.
Eyawa.
Kitu ya kwanza, ukitaka kuchukua governorship ya Nairobi lazima ukuwe umesoma na uko na akili timamu. Vijana oi! Vijana oi! Governor mgani wa Nairobi mmewahi ona kuna certificate zenye iko full, amesoma yote, si kama sio forgery? Tulianza na Kidero, alikuwa na forgery ya Maseno University. Tukakuja tukapata huyu Sonko, alikuwa na forgery ya certificate ya Mathare United.
Eyawa.
Tukakuja tukapata huyu anaitwa Margaret Kananu, alikuwa na ya Mathare Mental Primary and Secondary. Tukakuja tukapata huyu anaitwa ngane, huyu Sakaja, ako na forgery ya Uganda Primary School.
Eyawa.
So senye mimi nasema simpingi Sakaja sababu Sakaja anafanya kazi. Ni ukweli. Vijana oi! Vijana ria! Sakaja anafanya fanyi. Anafanya fanyi. Anafanya fanyi. Anafanya fanyi. Sakaja.